Ah, mambo vipi dada?
Oh, shikamoo.
Marahaba. Kwani lazima shikamoo na wewe dada bwana? Unasikia dada? Haya maisha kusema sorry, samani.
Eh.
Yaani lengo langu nilikuwa nikae hapa tuongee vizuri, lakini bahati mbaya unajua sina side mirror huku. Unasikia dada? Haya maisha. Na sisi tunatakiwa kupeana. Tusiwe na mioyo ya korosho. Ukitaka kufanikiwa maisha, sio na sikiliza dada. Kwa kusema ule ukweli, nilivyokuona tu. Firigisi, maini, bandama, yani kila kona, mishipa ya fahamu inayopeleka kwenye moyo. Ndio nikaona sasa moyo kama gari nataka kuzima, nikajisalimisha.
Mm.
Kwa ninavyokuambia hivi, moyo wangu ni tafulani. Hata ukiniuliza jina langu hapa, mpaka nitume SMS kwa mama anikumbushe jina, kwa sababu ndio kanizaa. Ila kwa lugha rahisi, kwa kusema ukweli, yani moyo wangu uko open, yani I believe you and I love you so much much, yani nani dada.
I love you. Sasa unaenda wapi?
Si ndio nashangaa yani.
Situkumbatiane. Nimeshakubali. Vipi sasa? Mimi nimekubali, usihangaike, usijali, nimeshakubali.
Ndio unajua mwanamke anayekupenda sio lazima akubali hapo hapo anayekupenda.
Nimeshakubali.
Yani ndio
Sasa hivi watu hawazungushani, ni kupendana tu moja kwa moja.
unajua ndio pamoja kwa moja.
Moja kwa moja tunapendana tu hapo hapo.
Ni kweli mama.
Hamna kuzungushana.
Nimekuelewa ndio. Yaani msema kweli mpenzi wa Mungu lakini hata shetani anasemaga ukweli.
Sasa unaenda wapi sasa na wewe?
Sawa mama, tutaonana kesho.
Hey, ndio umenikataa. Haya sasa wadada wenzangu jamani, kwa wale ambao hamjawahi kusikia raha ya tendo la ndoa au kufanya mapenzi, yaani kwa wale ambao hamna hata hamu, yaani nyie hata mkifanywaje nyie hamsikii, mnaona mateso mateso tu, ambao wadada ambao mkishikwa hata sehemu gani, yaani mnaona kama vile mnashikwa na gogo. Jamani, kuna kitu kinaitwa tipawa poda. Wewe mwanamke ambaye husikii gedhe nyaku, ambaye husikii hamu, sasa kuna tipawa poda jamani, ukitumia hiyo nakwambia utaniambia, utajisikia kama uko ahela. Jamani, ushawahi kufika hela wewe? Ushawahi kufika kuzimu? Yaani ukishaitumia tipawa poda hiyo, unajiona kama umefika kuzimu, kama mbinguni mbinguni. Utaona hata mawingu, yaani utaona kila kitu. Tipawa poda jamani ni suluhisho la nyewe wanawake ambao hamtaki kusikia hiyo raha. Jamani, kukuchikuchi ni kutamu, asikwambie mtu. Tumia tipawa poda, enjoy life.